Hongera kwa wasanii wote ambao wametuwakilisha vyema kwenye tuzo za Afrima zilizotolewa huko Dallas, Texas, Marekani. Na alikuwa ni Zuchu ambaye alichukua tuzo ya Best Female East Africa, lakini pia alikuwa ni Rayvanny CEO kutoka Next Level Music ambaye yeye aliondoka na tuzo ya Best Male East Africa. Na tuzo hizi kulikuwa kuna wasanii kutoka nchi tofauti tofauti ambazo walikuwa wakishindania. Nazungumzia nchi ambazo zinazunguka Afrika Mashariki kama wasanii kutoka Uganda, wasanii kutoka Kenya na wasanii wengine pia. So Rayvanny ametuwakilisha vizuri na Zuchu pia ametuwakilisha poa. Sasa baada ya kushinda tuzo, kulikuwa kuna stories nyingi sana kuhusiana na Zuchu kufurahi, na hii ilikuja mara baada ya kabla ya kwenda kwenye tuzo hizo aliweza kufanya show ambayo haikuwa na mafanikio mazuri kwa upande wake. So Zuchu ni kama alikuwa akinungunika hivi akisikitika kuhusiana na yeye kushindwa kutimiza yale malengo ya kufanya show kubwa kwa mara ya kwanza Marekani, ikiwa ni show zake yeye mwenyewe. Sasa Baba Levo alishare hiyo post ambayo ilipostiwa na Wasafi TV kuhusiana na Zuchu kuwa msanii bora wa kike Afrika Mashariki kwenye tuzo za Afrima kwa mwaka 2022, na alisindikiza na caption: jana uliponipigia simu unalia, nilikwambia utoto huwa unafutwa na ukubwa. Haya, tutaona kama kuna mdomo utanyanyuka sasa. Hongera sana shemeji yangu Zuchu, na uache kulialia, huo ni uzezeta. Alimalizia hivyo Baba Levo. Na hii ilikuwa ni mara baada ya Zuchu kuweza kushinda ile tuzo, lakini tunafahamu usiku wake haukuwa mzuri kutokana na yeye kufanya show ambayo haikuwa ndani ya malengo yake, yani show fulani hivi ambayo ye mwenyewe hakutarajia kama ingekuwa ni hivi. So hiki ndicho ambacho amekishare Baba Levo, na amefichua siri kwamba Zuchu alilia kweli bwana, na mara baada ya hapo ikatokea tuzo kubwa kama ya Afrima na Zuchu amechukua kama Best Female East Africa. So hichi ndicho ambacho ameshare Baba Levo na ametusanua kwamba Zuchu kumbe ni kweli alilialia na aliweza kumpigia simu akaongea, na baadaye ameweza kumpongeza mara baada ya kuweza kushinda tuzo hii hapa. Hongera kwa Zuchu kwa mara nyingine tena. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Mimi nitahakikisha kwamba kila story mpya ambayo inatokea kwenye mitandao ya kijamii basi mimi naileta hapa kwa ukubwa ili uweze kufahamu nini hasa ambacho kinaendelea huko. Asante za nguvu ziende kwa Wasafi Bet, wana mchongo kukupeleka Qatar. Endelea kubet na Wasafi Bet, unaweza kuipata hiyo nafasi ya kwenda kushuhudia kombe la dunia ambalo limeanza jana kati ya Ecuador pamoja na Qatar wenyewe. Sasa unasubiri nini kubet na Wasafi Bet? Asante pia za nguvu ziende kwa Magic Builders International, hao ni wauzaji wa White Skim Wallput kwa ajili yako. Endelea kutufuatilia, story nyingi zinakuja. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili la Zuchu na Baba Levo? Tuandikie hapo.